Tukisonga mbele ni kwamba chama cha kitaifa cha wenye baa, hoteli na wafanyabiashara wa vileo kimetaja kusitishwa kwa leseni za vileo kali na serikali kama adhabu isiyofaa. Wachambuzi wa masuala ya sheria wameonya kuwa agizo hilo la jumla linaweza kupingwa kisheria. Na huku wamiliki wa baa wakitoa lalama zao, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki amesisitiza kwamba agizo hilo lazima lifuatwe, huku watakaopatikana wakikiuka wakichukuliwa hatua.
And therefore, for purpose of making a general, a cross-cutting statement of revocation, first, there's no gazette notice. If there was any, it becomes illegal because it criminalizes everyone. Like it is said, you cannot burn a whole forest because some mouse in the forest came and ate your corn in the shamba. And if they're going to be banned without any notice or reasons in law, then the procedural impropriety means that they are giving the operators a right to complain before the court.
Tunataka serikali ideal na barons na cartels ambazo zina import ethanol illegally. So we are very happy 70% of what was said imekuja kutusupport, and for once tumerealize ya kwamba the president listens to us.